Okay, kama nilivyokuwa nimekujuza hapo awali ni kwamba mgeni wangu ameshawasili. Mgeni wangu wa pili amekuwa na mambo ambayo labda hayangeweza kumfanya afike, lakini meanwhile tuko na mgeni hapa studio na nitakuwa nakupa nafasi ili uweze kusikia kutoka kwake kwa muda usiokuwa mrefu, au sio? Alright. Ni kwamba wanafunzi ambao wanajiunga na kidato cha kwanza wamewasili shule leo ikiwa siku ya kwanza kabisa, huku wazazi wakikabiliana na hali ambayo ni hali ngumu kabisa. Manake uniform yenyewe ama sare ya shule inatosha, hela za uniform ya shule zinatosha tu ukamlipia mtoto muhula mzima. Uniform sasa hivi ina range kutoka 8,000 hadi 30,000. Hiyo ni sare pekee. Na kulingana na hali ya ugumu wa maisha na kadhalika, wazazi wamelazimika kuomba nafasi katika shule kadhaa ili kupeana muda zaidi waweze kujipanga na kurudi shuleni ama kuripot wiki ijayo kwenye nafasi hizo. Right. Basi moja kwa moja ni kujuze kwamba tumsikie mgeni wetu ambaye tuko naye hapa studioni. Mambo vipi?
Poa sana, niko freshi.
Uko mzima? Mm-hmm. Kwa faida ya mtazamaji, jitambulishe jina lako.
Kwa majina anaitwa Feni Omari.
Mm-hmm. Fen Omari, kutoka wapi?
Mi ni mkaaji wa hapa Kehancha.
Ah, nyumbani ni Kehancha Town ama Kehancha vijijini?
Kehancha Town.
Kehancha Town. Okay, Fen Omari.
Yes.
We ni nani hasa? Ni kitu gani wewe hukifanya?
Mi hupenda kucheza mpira.
Mm-hmm.
Haswa football.
We ni mchezaji wa soka.
Mi ni mchezaji wa soka.
Ah, unafahamu kabisa kusakata kabumbu?
Siwezi sema nafahamu sana, lakini naweza sema najaribu.
Una tajriba ya kucheza mpira wa miguu, sio? Aha. Mbali na kucheza mpira wa miguu, labda mchezo mwingine ambao wewe hufanya?
Labda kuimba naweza jaribu.
Unaimba entertainment pale.
Hivo.
Aha.
Na kudance.
Aha. Na ni lini ulianza hii career ama kipaji hiki cha kucheza mpira? Ulianza anzaje na ulianza lini?
Nilianza tangu nikiwa tu mdogo.
Mm-hmm. So ulianza ukiwa mdogo pale nyumbani labda mnapiga pale na mlikuwa mnapiga wasichana ama pia mlikuwa mnachanganyikana na maboys?
Tunachanganyikana na boys.
Mm-hmm.
Tunacheza.
Mm-hmm.
Tulianza na hiyo mpira ya makaratasi hivo.
Mm-hmm. Ulianza kukuza, ulianza kunoa makali kwa kupitia mipira ile ambayo naiona ya watoto wanacheza, wanatumia kucheza mipira za karatasi, mipira ambazo tulijaribu kuitengeneza zama zile.
Hizo.
Mm-hmm. Aha. Kwa hiyo baadaye labda kwenye haukukicheza shuleni?
Nilikuwa nacheza shuleni.
Mm. Ulichezea primary au secondary? Ulianza kucheza primary au secondary?
Nilianza kucheza primary.
Mm. Ulikuwa unaenda hadi level gani?
Primary nilikuwa naenda mpaka county.
County.
Primary ni ile yenye unachukuliwa mmoja mmoja wakiform team.
Ndio primary kuna ile kasumba ya kubeba yule best. Yeah, unapoenda pale una aim tu utoe tu kiki moja hatari ndio uchukuliwe.
Ndio uchukuliwe.
Imei hapa ni kwamba umeenda uwanjani na pale primary unacheki, umeenda pale uwanjani alafu ukapata kwamba labda ika happen kwamba mpira ukawa mgumu sana kupata pale, na unajua sasa kama hutapata mpira basi mambo yako ndo hivyo hivyo.
Hayaendi.
Okay, may happen.
Imeai.
Mm-hmm.
Imewai happen.
Na ukakosa kuchukuliwa, ulijisikia vipi?
Na nikakosa kuchukuliwa. Tulikuwa sikusikia poa juu level tulikuwa tumefika ilikuwa saa tutoke hapo tuende regional juu tulikuwa county.
Mm.
Aha, ilikuwa kwa county.
Eh.
Pale uligomewa. Pole sana, pole sana. Kwa hiyo primary ukawa umecheza na unaniambia kwamba level ambao umeikwenda pale ni county.
Eh.
Haujaienda beyond that.
Sijai.
Labda uniambie ulichezea shule gani labda primary?
Nilichezea St. Kizito Primary.
Ah, St. Kizito Primary iliyoko Kehancha.
Eh.
Mhm.
Hapo ndo nilichezea.
Alright, ni timu gani labda ama ni shule gani labda wakati huo ilikuwa inawapea challenge sana ambayo labda ungesema kwamba naenda kukutana na timu hii huenda mambo yangu yakawa magumu?
Ya primary.
Mhm.
Tukiwa kwa level ya chini ama kama tumefika county?
Maybe hata kuanza level chini kabisa labda.
Level ya chini Igena ilikuwa inatupea shida.
Aha, ingine ilikuwa hatari.
Na ilikuwa noma.
Okay, asante sana. Mtazamaji wa Pure Africa TV, tutakuwa tunaendelea na mahojiano hayo na mgeni wetu ambaye ni Fen Omar ambaye ni mchezaji na atakuwa anatuambia labda soka hii imemfikisha wapi na sasa hivi yuko wapi. Tutakuwa tunajua hiyo baadaye. Tuangalie maswala fulani hapa ambayo yanahusiana na siasa. Kalonzo Musyoka asusia kuhudhuria kwenye kamati ambayo inatoa mahojiano kumtafuta mgombea ambaye atakuwa anamsaidia Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha Agosti 9 na hatimaye kwenye uongozi iwapo Azimio watatoa uongozi huo. Wale ambao wanatarajiwa ama wale ambao ni possible running mates wa Odinga wamekuwa na mahojiano hayo, lakini Kalonzo Musyoka kwa upande wake yeye alisema kwamba hakuna kila ambacho anaenda kuelezea kuhusiana na maswala ya running mate. Anachokifahamu ni kwamba yeye anatosha kuwa running mate bas, na mambo ndo kama hivyo. Zaidi ya hapo yeye hajui chochote kile. Na kutokana na hilo tunamwangalia kinara wa UDA ambaye ni naibu rais William Ruto akizungumzia masuala ya Kalonzo Musyoka, anasema kwamba kumpeleka Kalonzo Musyoka kwenye mahojiano ni kumdhalilisha. Kalonzo Musyoka ni kiongozi asiyestahili kufanyiwa mahojiano ya namna hiyo, na kusema kwamba hilo ni jambo ambalo kidogo liko mbali sana na kiongozi huyu. Anasema kwamba Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye ni mkubwa na wala hahitaji kufanyiwa interview ya aina hiyo. Masaibu yamemkumba kinara huyo wa Wiper, maana tumeweza kuona time fulani kwenye mazishi ya aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki akinyimwa nafasi ya kuzungumza pale, na wakadai kwamba hajazungumza kwa sababu iliyosemekana na viongozi wa dini kwamba hayati Mwai Kibaki hakutaka masuala ya siasa kuzungumziwa katika mazishi yake, na kwa hiyo walijua kwamba huenda Kalonzo angeibua masuala ya kisiasa katika hafla hiyo, na kwa sababu hiyo hakuweza kupata nafasi hiyo. Wengi wamelalamika na kusema kwamba kuna viongozi ambao walipata nafasi ambao ukijaribu kuwalinganisha na Kalonzo ni viongozi wa chini kabisa, lakini waliweza kuzungumza. Itakuwaje Kalonzo Musyoka aliyekuwa naibu wa rais ama aliyekuwa vice president wa Mwai Kibaki na kufanya kazi pamoja na Mwai Kibaki? Utakumbuka kwamba huu ni mwaka wa 2007. Inakuwaje anakosa kupewa nafasi ya kuzungumza? Yapo mengi ambayo yanaendelea kwa sasa hivi na swala la ugombea wenza ambalo limeweza kuleta mtazamo mpya kabisa, na tumekuuliza kwenye swali letu la leo, unahisi ni kwa nini nafasi ya mgombea mwenza au running mate imeleta utata na wakati mgumu kwa wagombea hawa wawili ambao ni Raila Odinga na William Ruto? Maoni yako kwenye Facebook page yetu ambayo ni Pure Africa TV. Vile vile unanitumia kwenye ukurasa wangu wa Facebook @KemangaSamuel tuweze kuzungumza, na pia unaweza ukatuandikia kupitia ujumbe mfupi kwa nambari ya simu 0796 840560 tutaweza kuzungumza, au sio? Na chukua mapumziko mafupi, tutakuwa narudi na mengi tukiwa na mgeni wetu hapa. Alright, asante kwa kutazama Pure Africa Focus na karibu tena. Ni cheki wale ambao wapo pamoja nasi, Mwita Chacha na kucheki Momanyi Mong'are na kuona Lucas Mwikwabe, thank you so much. Amos Gibure, Boke Rose, thank you so much. Nirudi kwa mgeni wetu. Alright, sasa kwamba umecheza katika primary level na kiasi kwamba unajua primary pale ni vigumu sana kuweza kutambua, unacheki, kwa sababu vile vipaji kwenye primary level pale vipaji huwa vinatupwa. Manake moja tumezungumzia, umeniambia masaibu kama hayo ambayo yalikukumba ukakosa kwenda, na ilhali wewe umefanya mazoezi mazuri na unajifahamu kwamba wewe ni mchezaji mmoja mzuri kabisa matata. Anyway, tuingie katika shule ya upili sasa, pale ambapo ndo sasa vipaji hupaliliwa na kila kitu. Maanake pale sasa ni shule, pale ni kufight fight, au sio? Shule ya upili mambo yalikuweje? Kwanza ni shule gani?
Kehancha Mixed.
Ukaenda Kehancha Mixed, yeah, right? Pale ambapo na Kehancha Mixed naielewa ni shule ambayo kwenye masuala ya spoti wanachangamkia sana. Mambo yalikuwa kuwaje pale Kehancha Mixed? Tueleze.
Mambo yalikuwa poa. Siwezi sema ilikuwa mbaya.
Ndio.
Kehancha Mixed naweza sema waliniona nikiwa primary.
Ndio.
So vile nilikuwa primary bado nilikuwa nacheza kwa hiyo kiwango ya high school. So nilipokuwa nikicheza hapo high school,
Ngoja kidogo. Ulikuwa primary but ulikuwa unacheza kwenye kiwango ya high school, ulikuwa unachukuliwa kama machinery, wale ambao tunawaita machinery.
walikuwa wananichukua ikifika nawachezea.
Ndio.
So hapo ndio principal wa Kehancha Mixed aliniona na akasema niende nisome huko na anaweza nisaidia kwa mambo na kulipa fee hivyo juu nilikuwa nacheza.
Aha, kwa hiyo unaweza ukasema kwamba baada ya Kehancha Mixed kuwa wamerealize kwamba uko na ile tajriba ya kucheza mpira, principal ambaye nafikiri ni Mirumbe kwa wakati huo.
Mirumbe.
Aha, akasema kwamba uende ukasomee pale na utapata sponsorship ya kusoma bila kulipa na ukaendelea na mchezo huo.
Ya fees.
So unahisi Kehancha walikupea kile kitu ambacho ulideserve?
Naweza sema walinipea kila kitu ambacho.
Nilikuwa na deserve according na vile nilikuwa na perform both education na kwa games.
So both academic and hii ingine ilikuwa inafanya vizuri kabisa.
Ilikuwa inafanya vizuri.
Na ulikuwa na balance vipi hizo mbili? Ama kwa sababu maybe unajua kuna vitu vingine watu wanasema kwamba genius, unaweza ukasema, "Ah, unajua since I'm a genius, I don't have to, sihitaji kuconcentrate kwenye masomo, acha niangalie sana mpira." Ama ulikuwa na balance aje hizo mbili kuhakikisha kwamba zote zinafanya vizuri? Ama ulikuwa perfect kwa moja in that hiyo moja huiangalii sana, ama kuna vile ambavyo ulikuwa na balance unazicheki zote kwa pamoja?
Ukiwa mchezaji lazima pia ubalance, juu pia unapenda hii, unapenda mchezo wako, na pia kwa masomo lazima, juu hiyo masomo ndio ilifanya ukajulikana kwa kucheza.
Ndio. Kweli.
So nilikuwa na balance tu zote. Siwezi sema ati nilikuwa napendelea michezo sana, nikasema wacha nipendelee michezo. Nilizibalance tu zote tu vizuri.
Ulibalance vizuri. Na uliweza kumaliza kama bado principal yupo pale ama alitoka kama bado hujatoka kule?
Nilimaliza kama bado yupo. Hata kama bado nilimaliza, nilirudi bado nikacheza hapo.
Na nikuulize labda swali, ile ahadi, manake nasikia kama ni ahadi iliweza kufanyika hapa, kuja tutakusomesha bure, utasoma bila kulipa na utaweza kucheza. Mambo yalikwenda hivyo ama yalirudi tena yakabadilika? Maana tumewahi kuona kwa mara nyingi, naweza nikaita mkataba, though haiwezi ikakuwa mkataba, but things changes, ama mambo yalikuwa kama yalivyokuwa?
Hayakubadilika, yalibaki tu vile yalikuwa.
So wewe ulisoma bila kutoa pesa katika elimu ya secondary?
Sikutoa, kuna tu pesa kidogo yenye unaweza toa kama mambo na rims kununua, mambo na tuition fee, hizi ndogo ndogo, lakini ikikuja kwa fees, sikutoa.
Haukulipa fee na haukuwahi kufukuzwa nyumbani fee?
Sikulipa fee. Sikuwahi fukuzwa.
Wow, that's nice. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa njia moja au nyingine, kutokana na kipaji chako cha mpira kilikusomesha.
Ilinisomesha.
That is one advantage of hiyo kipaji yako ilikusomesha. Alright. Na katika secondary school maybe Kitaranga na, I'm sorry, Kehancha mlifika wapi? Mlifika level gani hasa wasichana? Tuongelee wasichana, maana naweza nikasema wavulana ilikuwa tough sana, ilikuwa ngumu sana kuenda beyond hapa chini, but ilikuwaje katika wasichana?
Wasichana tulikuwa tunacheza, hatukuwa tuna lose sana, but tulikuwa best tukisema in Migori County ama Kuria. Tulikuwa Kehancha Mixed ndio ilikuwa best kwa ladies. So tulikuwa tunafika mpaka county. So time tulikuwa tunafika mpaka county, pia walikuwa wanachukua best players, wana mix the other school yenye imeperform kwenda regional. So I was one of them.
Oh, wanachukua wale players. Okay, hamjamake, hamjaweza kusonga.
Hatuja make, but tumefika county na tumefika finals yenye tungeenda another step ama another level.
Ndio. Ndio.
So wanachukua wale best players wenye wamemeet both teams finals. Yeah.
Sasa hapa hawaendi, alright. Okay, wanaenda na timu yao sawa, lakini pia wana poach, wanachukua
Wanachukua ndio wa make hiyo timu ingine ikuwe strong.
kuwe strong. Natumai umekuwa na mambo mazuri ya kufurahia katika career yako. Mambo kama gani umeweza kuyafurahia?
Nimeweza kufurahia kwa career yangu, like kama hiyo mambo na fees, naweza sema career.
Sauti kidogo.
Kwa hiyo tuseme kama hiyo mambo na kulipa fees, at least career yangu imenisaidia.
Ndio.
Alafu nimeweza pia kutembea sehemu mbalimbali nikitumia hiyo career yangu.
Alright. Sasa Fen, umemaliza shule ya upili na bado career yako iko pale, unataka kuendelea kucheza labda mpira.
Yes.
Uliwahi labda kujiunga ama uliwahi kuwa na club ya hapa Kuria ambayo labda ulijiunga nayo, ama Kuria mlikuwa na club ambayo mliweza kujiunga nayo na kuendeleza maswala haya ya mpira?
Kuria tulikuwa na club, but sasa Naweza sema like sasa Kuria hatukuwa na hiyo uwezo ya kupata other ladies wengi wenye wanaweza cheza. So club ikaisha. So vile iliisha nikajoin.
Club yenyewe ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Serial.
Serial. So Serial ilikuwa na ladies.
Yeah, ilikuwa na ladies.
So ilikuwa na ladies na ifahamu sasa hivi iko na jamaa ambao wanacheza pale Serial Club iko pale inacheza ya wanaume naweza nikasema. Kwa hivyo ya wanawake ili collapse.
But ilikuwa
Na ili collapse kwa sababu za kukosa wachezaji wa kike wengi.
kukosa wachezaji wa kike, kukosa support pia haikuwa.
Sasa wakati ambapo support imekosa na wachezaji, uliendelea kuhakikisha vipi ndoto yako haizimi kimazoezi? Maanake sasa hakuna yule mtu ambaye mnafanya na yeye. Iliendelea endelea vipi hapo Serial?
Vile iliisha hivyo, ilibidi nimetafuta clubs zenye ziko within, like hata kama ni za men, na join huko nafanya zoezi yangu.
Ndio.
Alafu in case of any tournament naweza enda na naweza mixiwa na those boys na nicheze nao under 15, under 17 na nacheza nao. So hiyo ndio ilifanya nikaendelea.
Na imeifanyika hivyo. Maybe umeicheza na timu gani ya under 17?
Ya hapa tu Kehancha.
Kuchezea club gani? Serial ama club nyingine?
Ilikuwa Serial but walikuwa under 15, under 15, under 17, yeah.
Under 15. Yeah. Okay, naelewa the reason as to why wakifanya hivyo ni kwamba unajua ile vigor, unacheki? Ya men ukipewa wale wazito wazito huenda mambo yakawa sio mazuri sana. Na umeperform vizuri. Alright, tukiachana na level hii ya hapa sasa, uliendelea vipi sasa? Uliendelea vipi hadi kufikia pale ambapo ulipo?
Ni baada nimemaliza shule, niliweza kujoin college huko Eldoret.
Ndio.
So vile nilijoin huko, nilijua nitachezea tu shule, sikujua kama kuna clubs zingine like Div 1, Regional, Div 2 hivyo. So kwenda huko nikapatana na kuna club ingine hapo iko tu karibu na shule, inajiita Solar Stima Queens.
Ndio.
Inacheza Div 1, Division 1.
Division 1.
So nikajoin huko, tukaendelea kutrain, but first nilikuwa kwanza nacheza shule. So shule hiyo yenye nilijoin, Eldoret National Polytechnic.
Kunacheza shule? Ndio.
So vile nilikuwa nacheza huko, ndio coach wa hiyo team alikuja kuwatch game. So vile alikuja kuwatch, at least akaona naweza wasaidia kwa hiyo level yenye wako.
Ndio. Ndio.
So akanichukua, akanisign na nikaendelea kucheza hapo Division 1.
So akakuweka pale Division 1, akakutoa pale shuleni.
Lakini bado pia shuleni pia nacheza.
So tuseme ikitokea kuna mechi baina ya shule na shule nyingine ama club nyingine,
Ama na club nachezea shule.
utawakilisha shule. Na pia wakati ambapo hiyo club inacheza na club nyingine pia unachezea hiyo club.
Nawakilisha hiyo club.
So kuna, umeniambia kuna Division 1 na Division 2 umesema.
Division 2 ni ya men. Kwa ladies kuna regional, kuna Div 1 na unaenda Premier.
Alright. Unaingia Premier. So sasa hivi uko kwa Premier.
Niko Division 1.
Uko Division 1. Na unatazamia labda kusonga mbele ama unacheki labda mambo yako sawa, uko contented na kile ambacho unakifanya kwa sasa hivi?
Ningependa tu nisonge mbele nicheze Premier. Ningependa nicheze huko juu pia kulingana na performance yenye tuko nayo sasa hivi, tuko tu sawa, tuko mbaya.
Ndio.
Tunaona tukipanda Premier, tucheze huko.
Uko vizuri. Labda mko wangapi pale kutoka kwa region ambayo unatoka, tuseme hii ni Migori County. Mko na watu wengine kutoka labda kwenye society yako ama kwenye region yako ambao mnacheza nao pale, ama ni wewe peke yako?
Ni mimi peke yangu.
Na hiyo sasa inakufanya vipi, unahisi vipi wakati ambapo mko pale unacheki ukijiangalia, tuseme Migori County, you see yourself, how do you take it and how do you feel?
Na feel poa but sometimes tena na feel bad. Juu ningependa tukue wengi wenye tunacheza kwa hiyo level.
Ndio. Mpate ile psych, ndio.
Nipate hiyo psych at least.
Inakuwa vizuri.
Tukue tu wengi na ikuwe tu vizuri.
Aha.
Yeah.
So matarajio yako ni kusonga mbele.
Yeah.
Labda unatarajia kucheza wapi ndo feel like uko tu sawa? Unatarajia kucheza wapi ndio labda uhisi kama ndoto yako imeweza kufanikisha?
Ningependa nichezee like team yenye iko.
Yeah, team, club.
Mi ningependa kama tumeenda Premier, naweza baki tu kwa timu yenye niko.
Ndio. Ndio.
Alafu pia ningependa nichezee Harambee Starlets.
Starlets. Hii timu ya wanawake.
Ya Kenya. Wanawake.
Unahisi Harambee Starlets inafanya vizuri?
Inafanya vizuri.
Umewahi labda watch game moja ya Harambee Starlets
Nimewatch.
ukaweza kuangalia vile viwango ambavyo viko pale? Yeah.
Sasa unajua ukiwatch lazima pia uangalie vile namba yako inachezwa.
Ndio.
Ndio at least uimprove in that.
Alright, umesema mambo ya position pale. Unacheza position gani pale?
Mi nacheza fullback 2. I mean sasa naweza cheza defense tu.
Fullback. Ah, fullback 2 pale.
Ama defense, fullback 3 2, naweza cheza center back.
Defensive. Ndio. Okay. Labda tu nikuulize, ni nini changamoto ambazo umezipata kufikia pale ambapo upo sasa hivi? Changamoto ni zipi umewahi kuzipata?
Changamoto ziko huko, naweza sema tu ni about mambo na malipo hivyo. Changamoto, na unajua mi kama mwanamke lazima nipate kipato at least, kakitu at least ndio nikuwe na hiyo psyche ya kucheza.
Kakitu. So unasema kwamba like kulingana na venye unaongea ni kama mnalipwa. Are you paid or some of you are paid?
No, hatulipwi, ni kujitolea tu. Maybe we can say allowances.
Aha.
We are given allowances.
Iwapo labda mmecheza na club nyingine ama timu nyingine mnapewa kitu kidogo.
Like kama saizi tunacheza ligi.
Ndio.
So hiyo ligi tukishacheza kama ni per game tunapewa allowance.
Napewa allowance ya kuwa sustain tu.
Eh,
Aha. So hiyo ni baadhi ya changamoto. Changamoto nyingine labda?
Changamoto nyingine.
Alright. Labda tuseme chakula vile, unajua kwa mchezaji lazima apate ile lishe spesheli, labda si kupewa chakula tu cha kawaida cha wanafunzi. Unacheki, kwa mfano ukienda kwa wachezaji rugby, mimi nikiwa mmoja wa wale ambao nilicheza rugby, tulikuwa ikifika ni sehemu ya kula, tunakula vizuri sawasawa, mayai tunakula kila kitu yani unacheki. So players kuna kile kitu ambacho wanafaa kupata, yani kitu special, si ucheze utoke hapo uingie pale shuleni upewe zile githeri ambazo kidogo zilipikwa alafu ikawa time imekwenda hazikuwa poa, unacheki. So inafanya kidogo mambo kutoonekana vizuri ama kwenda vizuri. So unaweza ukazungumzia vipi kulingana na diet ambayo mnapewa nyinyi kama players?
Sisi kama players, naweza sema diet ambayo tunapewa ni ya mchezaji. Huwezi pewa diet ya mtu mwenye si mchezaji. Na hapo kwa chakula huwa tunapewa na club.
Ndio.
Like sasa yeah, huwa tunasponsor na club hapo kwa diet.
Sponsor.
So kwa diet kuna chakula yenye mchezaji lazima tu akule ndio akuwe strong. Yeah.
Alright, wewe kama mchezaji ni mchezaji gani tuseme humu nchini timu ya taifa Harambee Starlets ambaye anakufanya kidogo unaona huyu anakuinspire tuseme?
Kwa Harambee Starlets. Yeah.
Yupo?
Yupo.
Anaitwa nani?
Kuna anaitwa Terry.
Ndio.
Anacheza Vihiga Queens but huwa anakuaga tu Harambee Starlets.
Anacheza Vihiga Queens kwenye timu ya kwenye klabu ya Vihiga Queens, eh?
Queens, yeah.
Na labda Afrika Mashariki ama labda tuseme basi nje ya Afrika, Ulaya pale na cheki game nyingi sana za wanawake Ulaya pale zinachezwa vizuri sana. Kwa mfano tuko na kila club ukipata kwamba kama ni Chelsea kuna ile Chelsea wanawake, Manchester United, Arsenal, the same, Barcelona, Real Madrid, Italy ukienda pale Juventus, Germany pale utapata kama ni Bayern Munich, Borussia Dortmund, utapata kuna wanawake pale. Na pia kwenye kitaifa at national level pia kuna wanawake wengi ambao wanacheza vizuri sana. Labda kuna mchezaji mmoja ambaye amewahi kukuinspire sana ama ukafurahia sana mchezo wake. Sasa hiyo nimekupea uchague tu, hiyo ni worldwide, hakuna, is there any?
Yeah, kuna mchezaji wa Chelsea na ni mdemu.
Ni dem, eh? Anafanya vizuri. Usiwe na wasiwasi, zungumza tu, usiwe na wasiwasi kabisa, zungumza. Alright, mtazamaji wa Pure Africa TV, tutakuwa tunarudi na mahojiano yetu kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kabla nichukue mapumziko mafupi ni cheki hapa wawili watatu. Nilikuwa naona hapa mtu ana, alright, anaulizia hapa, anauliza kwamba muulize huyo mwanadada kwamba yeye anashabikia timu gani. Alright, sawa, hiyo atakuwa na kujibu, atakuwa anajibu hilo. Kuna mwingine hapa anauliza swali hapa sasa, hili tutarudi hilo kuangalia hayo maneno. Mambo vipi mtazamaji wa Pure Africa TV? Hii ni Pure Africa Focus, mimi naitwa Kemanga Samuel, niko na naye hapa FN Omar kwenye Pure Africa Focus, na zaidi tunazungumzia masuala ya soka, maana yeye ni mchezaji. Tutakuwa pia tunarudi kuangalia masuala ambayo yanahusiana na wachezaji na kuyazungumzia labda tu kwa ufupi kabla ya kutamatisha mjadala huu wa leo. Usiende mbali, zidi kutazama, narudi kwa muda usiokuwa mrefu. Alright, asante kwa kutazama Pure Africa TV. Karibu, nitakuwa narudi kumaliza na mgeni wangu baadaye baadaye, lakini kwa sasa hivi tuangalie mambo machache hapa. Ambapo ni kujuze tu kwamba wagombea huru ambao sasa hivi wamejitokeza ama ambao wanasubiri kuidhinishwa na IEBC, tume ya uchaguzi, ni wengi zaidi ya wale ambao waliweza kufanya hivyo wakati uliopita. Sasa hivi kuna wagombea zaidi ya 7,000 ambao wanawania nyadhifa mbalimbali kupitia independent, vile vyama ambavyo ni vyama vya kujitegemea. Katika wagombea katika kiti cha urais, iwapo wataidhinishwa, wagombea urais mwaka huu wataandikisha historia kubwa kabisa, ambapo wagombea 46 ambao wanagombea kiti cha president ama kiti cha urais, 46 ambao wanawania kupitia Independent Party. Na hii inamaanisha kwamba hii ni bila wale ambao wana vyama. Unajua kuna wale ambao wana vyama, Raila Odinga, William Ruto, Jimmy Wanjigi na wengine ambao wana vyama. Sasa ukiongeza hawa ambao hawana vyama, ina maana kwenye ballot paper ya presidential candidate tutakuwa na zaidi ya watu 50 ambao watakuwa wanagombea kiti cha urais, na hii huenda ikatatiza sana upiga kura, lakini hatujui vile mambo yatakavyokuwa yanaenda. We hope for the best. Ni kwamba pia katika hili tunatakiwa sana tuombe sisi kama nchi, kwa sababu iwapo kati ya hawa 56 na wagombea wenza wao mmoja, kulingana na sheria, mmoja akipoteza maisha, basi itabidi uchaguzi uahirishwe kwa siku 60 mbele, kisha mambo mengine yaweze kufanywa. Na hawa watu ni wengi bana, so chances ya mtu kupass kwa watu zaidi ya 120 ni iko high sana, ama tuseme ya watu zaidi ya 100, manake kila mgombea urais ana yule mgombea mwenza, so those are over 100 people. Mmoja kukifanyika bahati mbaya, mambo huenda yakabadilika. Alright, katika kiti cha ugavana tuko na wagombea huru 100 na wanavyama ni wagombea mwaka huu huenda labda tukashuhudia wagombea zaidi ya 200 katika kiti cha ugavana. Katika kiti cha useneta tuna wagombea huru 151, na huenda basi ukiongeza na wale ambao wana vyama ama wanawania kupitia vyama, huenda pia tutakuwa nao zaidi ya 200. Katika kiti cha ubunge tuna wabunge ambao ni wagombea huru 973. Wale wakilishi wa wanawake tunao wagombea huru 112, na katika kiti cha uwakilishi wodi MCAs tunao watu ama wagombea huru 5845. Hii inafanya zaidi ya wagombea huru 7,000 kuandikisha historia nyingi zaidi. Uchaguzi uliopita tulikuwa na wagombea huru zaidi ya 4,000, lakini hawa sasa hivi wamekuwa wengi sana. Alright, tutasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia haya. Kwingineko ni kwamba wabunge 20 washtumiwa juu ya matumizi mabaya ya fedha. Wabunge 20 washtumiwa juu ya matumizi mabaya ya fedha, na 20 hao akiwemo huyu anayeitwa Tim Wanyonyi ambaye anawakilisha mradi eneo bunge la Westlands. Otiende Amollo. Otiende Amollo ni mmoja wa wale ambao pia wameshtumiwa ama wameshtumiwa kutumia pesa vibaya, na haswa pesa ambazo zimetumika vibaya nyingi ni zile za CDF, haswa zile za kulipia wanafunzi na kadhalika. Tim Wanyonyi Westlands, Otiende Amollo Rarieda, Mohamed Ali wa Nyali. Huyu ni Mohamed Ali. Mohamed Ali huyu ananifurahisha sana. Mohamed Ali alikuwa mtangazaji na aliweza kufanya mambo ya ufichuzi sana, haswa akiangazia wale vigogo wa siasa. Nashangaa sana kumuona jina lake liko kwenye hii scandal ya matumizi mabaya ya fedha. Alright. Aha. Lesud, Samburu West, kuna Nduti Ngugi wa Gatanga na kuna Kwenya wa Kinango, kuna Benjamin wa Gathiru Embakasi, kuna alright, Benjamin Gathiru Embakasi Central huyo, Mohamed Maalim Mandera East, mwingine ni Jane Kihara wa Naivasha, Beatrice Kones wa Bomet, Bomet East, Shadrack Moses wa Kitutu Masaba, Joseph Menje Kajiado North, Moses Lesonet Eldama Ravine, Masi Gakuya wa Kasarani na Joshua Kimilu wa Kaiti. Hao ni wale ambao wameweza kutumia fedha za vibaya. Okay. Kulingana na matumizi haya, inasemekana kwamba katika Westland constituency Gatungu ali basari ambayo inafika shilingi milioni 32 ilikuwa ipeanwe katika sekondari ama shule za upili pamoja na shule za right institutes za hizi ni colleges, eh? Colleges na shule za upili, na hizi pesa ziliweza kuvujwa, ziliweza kuvujwa kabisa, zililiwa. Tukiangalia mahesabu hapa pia kuna huyu wa Naivasha ambaye shilingi milioni 18.6 ziliweza kuvujwa kutokana na madai hayo. Kwa hivyo ni wengi tu ambao nimewasoma hapo ambao wanashutumiwa na ufujaji pesa za umma. Alright. Jingine hapa ni kwamba tunavyozungumza ni kwamba maandalizi yanaendelea, maandalizi ya kumuaga mtoto wa seneta mteule wa Narok Sankok aliyejipiga risasi. Mipango inafanywa na wale ambao wanaendesha mipango wameonya watu dhidi ya kuweka maswala ama mambo ambayo hawayajui kwenye mitandao. Lakini inasemekana kwamba mtoto huyu ambaye anasoma Kericho Boys aliweza kujipiga risasi siku ya Jumatatu. Hii ni baada ya kuzozana na babake ambaye ni seneta mteule wa Narok, na kutokana na hayo aliweza kupiga simu pale na kumjulisha mwalimu mkuu kuhusiana na mtoto wake kwamba atakuwa na report shuleni wiki ijayo, na baadaye aliweza kupeana fedha za kufanya shopping na kila kitu na pocket money. Kisha alipomaliza kupeana aliondoka na kwenda mambo yake katika hoteli yake kuangalia masuala mengine pale. Lakini inasemekana kwamba mtoto huyo hakuwa katika hali nzuri, na aliweza kuwaeleza wenzake kwamba hakuwa vizuri. Aliwaeleza wenzake kwamba hakuwa vizuri na hakuwa anajihisi vizuri. Kwa hiyo dada yake mkubwa wakaenda kule kwenye duka na wakamnunulia vitu tu, vyakula vidogo vidogo kama ice cream na mambo mengine mengi tu wakamletea pale. Kwa hiyo sister yake mkubwa anaitwa Rosemary Sankok anaeleza akisema kwamba wakati ambapo alileta hiyo ice cream alimpea ndugu yake mdogo ili ampelekee chumbani, na alipokwenda pale chumbani alimkuta tayari ameshajipiga risasi na amefariki. Haya ni masuala ambayo watoto wetu sasa hivi wanayafanya ambayo kidogo si mazuri sana. Mtoto, pesa zipo, kila kitu kipo, mbona usiende shule na usome, mbona unaleta shida? Mtoto wa siku hizi wamekuwa wabaya sana. Right, nitakuwa narudi na mengi, lakini nimekuuliza swali, unahisi ni kwa nini nafasi ya mgombea mwenza ama running mate imeweza kuleta utata wakati huu na si kama wakati uliopita? Nitakuwa narudi kusoma maoni yenu na baadaye pia nitakuwa nahitimisha na mgeni wangu hapa studioni. Usiende mbali, zidi kutazama.
Na asante kwa kutazama Pure Africa TV. Nilikuambia kwamba nikirudi nitakuwa narudi na mgeni wangu ili tuweze kutamatisha mahojiano yetu. Mimi naitwa Kemanga Samuel, ukipenda The Black Messiah. Ninaye hapa Fen Omar. Fen, sasa umesema unacheza Division 1.
Yes.
Club gani ili ulisema?
Solasa Stima Queens.
Sola?
Solasa.
Solasa Stima Queen.
Mm.
Alright, ndio club sasa hivi unaichezea pale Eldoret huku ukisoma.
Yeah.
Na mambo pia unazidi kubalance masomo na mpira.
Mm.
Na unaona kama yanakwenda vizuri ama kuna sehemu pia inaleta shida?
Yako sawa.
Yanakwenda sawa.
Mm.
Alright, wewe ni shabiki wa timu gani tuseme hapa Kenya, nchini Kenya hapa club gani? Najua automatically wewe ni shabiki wa Harambee Stars of course. Club
KPL.
KPL.
Ama
KPL Kenya hapa, KPL.
Ya wanaume ama ya wasichana?
Wanaume.
Wanaume ni Homeboys.
Ama upendi club za wanaume?
Napenda.
Unapenda kabisa. Kuna Kakamega Homeboys.
Yeah.
Kwa nini unapenda Kakamega Homeboys? Ama ni kwa sababu wanashikilia nafasi nzuri, unaona sasa hawa wako karibu kutoa ushindi, lazima ni shabikia wanaume wanafanya vizuri, ama kuna sababu nyingine? Mbona unapenda Kakamega?